Lakini pili, ni washukuru waandishi wa habari kwa kujitokeza kwa wingi. Kwa kweli nimefarijika sana. Kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuja kuwapa taarifa ndogo tu katika baadhi ya yale ambayo yamejitokeza kwenye mkutano mkuu wetu wa chama cha Alliance for Democratic Change. Kikubwa ambacho tunahitaji Watanzania wafahamishwe ni kwamba tumekuja hapa mbele yenu waandishi wa habari na Watanzania kuwaelezea hatua ambazo tumechukua baada ya matokeo ya uchaguzi uliofanyika tarehe 29 mwezi wa Juni. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania wafikishiwe hizi taarifa kwa sababu ni taarifa muhimu sana. Shabaha kubwa ya mkutano wetu huu waandishi wa habari ni kutaka kuwafahamisha kwamba mimi na wanachama wenzangu na wajumbe wa mkutano mkuu zaidi ya 70 kupitia mimi mgombea tumekuja kuwaelezea Watanzania kwamba tunapinga matokeo ya uchaguzi yaliyotangazwa katika ukumbi wa Ramada Hoteli tarehe 29 Juni 2024. Tuna sababu zaidi ya 1000 ambazo tukizieleza hapa Watanzania wataziamini, lakini tutaeleza chache ambazo ni za msingi sana. Lakini baada ya kueleza sababu hizo, kampena wangu Ibrahim Pogola atazungumza alichokishuhudia, lakini makamu mwenyekiti upande wa Zanzibar ambaye tulikuwa kwenye timu tulioipachika kodi ya DSS 29 June 2024, yani Doyo, Skola na Shara. Kwa hiyo tulikuwa na kodi ambayo inatambulika katika kampeni DSS 29. Yani haya majina kwenye mkutano mkuu, tarehe ya mkutano mkuu. Kodi ambayo imetupa umaarufu katika magrupu ya chama na kampeni zetu na kuwa tishio kwenye kampeni za uchaguzi huo. Hapa nataka kuelezea msingi wa mkutano wetu. Msingi wa mkutano wetu ni huu hapa. Tumefikisha rufaa ya kupinga matokeo kwenye kamati ya rufaa ya chama iliyotangazwa na mwenyekiti katika mkutano mkuu kwamba mtu akiwa na malalamiko yoyote katika uchaguzi ule lazima apitie kwenye kamati ya rufaa. Kwa hiyo sisi tumefanya takwa la kisheria, takwa la kikanuni. Kanuni yetu toleo la mwaka 2019, kanuni ya tatu kwenye haki ya rufaa. Hii ni kanuni ya chama ya mwaka 2019. Hapa juu pameandikwa haki ya rufaa. Na naomba niwasomee haki ya rufaa. Haki ya rufaa itatolewa kwa mgombea tu, na ndio maana kwa niaba ya wenzangu ambao tumeshirikiana kwenye kampeni, mimi ndio nimechukua jukumu la kuapili. B, mgombea yoyote aliyedhamiria kukata rufaa atalazimika kutoa notisi ya maandishi kwa katibu wa kamati ya rufaa ya ngazi husika ndani ya saa 24 tokea uchaguzi unaolalamikiwa kumalizika. Ikizidi hapo, rufaa hiyo haitasikilizwa. Kwa hiyo jana saa 10 kasoro tumepeleka notisi kwa katibu wa kamati ya rufaa ambaye ni mkurugenzi wetu wa sheria wa chama Bwana Mbogo, na kuisaini na kuipiga muhuri wa tume wa kamati ya uchaguzi ya chama kwamba imepokelewa. Lakini dakika chache zilizopita, dakika chache baadaye tukawasilisha rufaa rasmi, kwa sababu kwanza unawasilisha notice, lakini baadaye unawasilisha ndani ya masaa 48. Sisi tukaona tusiweke usiku. Baada ya dakika 10 tukawasilisha rufaa ya kupinga matokeo kwa mujibu wa kanuni yetu ya chama cha ADC. Sababu zetu ni nyingi, lakini kwanza nitaanza na sababu, barua yenyewe hii hapa, notice yenyewe hii hapa.
Hii ndio iliyoanzia mchakato wa kukata rufaa. Lazima uiandikie kamati barua ili waweze kuruhusu hilo pingamizi lako liweze kupokelewa. Hii ndio barua ya kwanza, na huo ni muhuri wa tume ya chama, wamepokea na wamepiga muhuri. Sababu zetu, tunaanza na sababu kubwa kabisa ya kikatiba. Sababu iko kwenye katiba ya chama ukurasa wa 42 sura ya 10, mkutano mkuu wa taifa wa uchaguzi. Mkutano mkuu wa taifa wa uchaguzi utaongozwa na mwenyekiti wa muda hadi pale uchaguzi utakapokuwa umefanyika na mwenyekiti wa chama ngazi ya taifa kuchaguliwa. Mwenyekiti wa muda atakabidhi jukumu la kuongoza mkutano kwa mwenyekiti atakabidhi jukumu kuongoza mkutano kwa mwenyekiti wa taifa aliyechaguliwa punde tu baada ya jina la mwenyekiti huyo kutangazwa. Ndugu zangu, hii ni katiba ya chama. Naomba kwanza mchukue. Hii ni katiba ya chama chetu. Unaweza ukasoma huko mtaani watu wakaambiwa wamesoma jalada. Hii ni katiba ya chama, toleo la tatu la mwaka 2019. Tumefanyia marekebisho Zanzibar kwenye hoteli ya Mason, kwenye hoteli ya Madinatul Bahari. Sasa hoja, na hii hapa ni kanuni kifungu D H, iangalie vizuri. Kwa hiyo hii hapa tumesoma katiba, lakini kanuni pia imeweka msisitizo wa jambo hilo. Sasa mkutano mkuu wetu wa Lamado Hoteli, kwa wale waliofika, uliongozwa na mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, ndiye aliyeongoza mkutano ule. Hoja yetu sisi wa rufaa tunajiuliza, kateuliwa na nani kuwa mwenyekiti wa muda wa kuongoza mkutano ule? Hoja yetu ya kwanza hiyo, kwa sababu hakukuwa na tamko lolote la kuteua mwenyekiti wa muda. Kwa kitendo kile, sisi warufani, katiba ya chama imevunjwa, kifungu cha 10 ukurasa wa 42 katika uendeshaji wa mkutano mkuu. Lakini D inasema mwenyekiti wa muda, kanuni sasa hiyo, kanuni ya chama inasema mwenyekiti wa muda atakayechaguliwa atasimamia shughuli ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kudumu kwa ngazi hiyo tu. Kwa hiyo mwenyekiti wa muda atakayeteuliwa na mkutano mkuu kwamba aongoze, ataongoza nafasi moja ya kusimamia ambayo ni ya kumpata mwenyekiti wa taifa, nafasi moja tu. Akishamaliza nafasi hiyo, mwenyekiti wa muda anafanyaje ndugu zangu? Anaondoka. Hamad Rashid aliongoza mkutano mpaka unaisha, na nyinyi mlikuwepo na mmeshuhudia. Kwa kitendo hicho, Hamad Rashid kwa uchaguzi ule amevunja kanuni ya uchaguzi ya mwaka 2019 kwa maksudi kabisa. Sasa kwa sababu sisi ni walalamikaji, kwenye rufaa zetu tumeainisha haya mapungufu ya kikanuni yaliyovunjwa ili kuipa nguvu na kuielekeza kamati ya rufaa kwamba tunacholalamikia ni uvunjifu wa kanuni ya chama, sio matokeo ya uchaguzi. Cha kwanza, hujateuliwa na mkutano mkuu, uvunjifu wa kwanza huo wa katiba. Cha pili, umeongoza mkutano mkuu wote, wakati hata ungekuwa mwenyekiti wa muda ungetakiwa uongoze nafasi moja ya mwenyekiti tu, halafu unamkabidhi aliye mwenyekiti kiti chake aendeshe mkutano mkuu. Tukaona tukiwaacha wazee ambao wanafahamu vitu kama hivi tusivioni ni matatizo, wanaweza wakajisifia sifa ambazo si zao. Tukaona tuwaweke kwenye mstari. Kwa hiyo sisi tumeandika rufaa Iliyoainisha hayo mapungufu ya kikanuni. Rufaa yetu jingine kwenye kanuni, akisha staafu yule mwenyekiti, mwenyekiti huyo wa muda ataendesha chaguzi, makamu mwenyekiti bara na makamu mwenyekiti Zanzibar. Huyo mwenyekiti mpya mteule ndio mwenye mamlaka. Leo Hamad Rashid Mohamed ameongoza mkutano wote, hata mwenyekiti aliyepata hiyo nafasi kanyang'anywa mamlaka yake. Huu ni uvunjifu wa kanuni ya chama ya uchaguzi. Lakini katika kanuni inaeleza wazi, mwenyekiti atakayeteuliwa ataongoza huo mkutano, lakini sharti atangazwe baada ya matokeo. Mwenyekiti yule mteule hakutangazwa, matokeo yalifichwa mpaka mkutano mkuu unamalizika. Hoja hizi za kwenye kanuni ya chama, za kwenye katiba ya chama zimevunjwa kwa maksudi kwa ajili ya kumshughulikia Doyo. Sasa tukaona tusikae kimya, tulifanya matangazo makubwa, watu wakaamini Doyo anakwenda kuwa mwenyekiti. Sawa, riziki haikuwa yangu, ndio tuvunje katiba ya chama na kanuni yake. Kwa sababu tuna nafasi ya rufaa ndani ya chama, tumekata rufaa jana saa 10:05, tumekabidhi rufaa inayosema hivi. Imeanza rufaa tarehe 30 mwezi wa 6 2024. Katibu kamati ya rufaa ADC Taifa, Alliance for Democratic Change, sanduku la posta 25 27 6, Dar es Salaam. Yahusu kupinga matokeo ya uchaguzi wa chama 2024 na uendeshaji wake mzima wa uchaguzi huo na kutangaza matokeo. Mmegundua nini hapa ndugu waandishi? Tumepinga mambo mangapi? Maana unaweza ukapinga moja jingine likabaki ikawa halali. Tumepinga yote, matokeo, uendeshaji wa uchaguzi na kutangaza matokeo. Yaani matendo yote yaliyotokea pale kisheria, tunaomba utulivu kidogo, mtasikiliza baadaye. Kisheria matokeo, mfumo mzima tumeupinga kwa sababu umevunja sheria, kanuni na katiba ya chama. Kwa hiyo kwa tangazo hili, mimi Doyo Hassan Doyo napinga matokeo ya uchaguzi na uendeshaji wake kwa sababu haukuzingatia kanuni na katiba ya chama chetu. Lakini la pili, sio haukuzingatia tu, umevunja katiba, kitu ambacho ukiangalia watu wakichezea katiba zao za vyama, hata wakipata nafasi za uongozi inakuwa ni matatizo kuzifuata katiba hizo. Kwa hiyo tumeona mfikishe taarifa kwamba ADC kuna vijana ambao wanafahamu umuhimu wa kulinda katiba na kanuni ambazo tunajitungia wenyewe tukiwa katika hali ya utulivu. Kwa hiyo dai letu la kwanza, kukiukwa kwa kanuni ya chama ya uendeshaji wa uchaguzi huo. Mwenyekiti aliyemaliza muda wake kuendelea kuwa mwenyekiti wa muda wa mkutano bila ya kupendekezwa na wajumbe wa mkutano huo. Hili la kwanza. B, mwenyekiti aliyemaliza muda wake kutojiuzulu mpaka mwisho wa uchaguzi na mkutano huu ni ukiukwaji wa kanuni za uchaguzi za chama toleo la 3 2019 ukurasa wa 7 namba 1 kifungu D ambacho nimeshawasomea. Taratibu za kufuatwa katika mkutano mkuu kabla ya kupiga kura. Kifungu A mpaka G cha kanuni za uchaguzi wa chama. Kamati ya uchaguzi kushindwa kutangaza matokeo ya uchaguzi wa mwenyekiti taifa ni kukiuka kanuni na katiba ya chama. Alitakiwa mwenyekiti, ule uchaguzi wetu ulivyopigwa, mwenyekiti atangazwe ili arudi kwenye kiti chake aweze kufanya kazi yake ya mwenyekiti.
Hamad Rashid Mohamed na lile genge lake wamehozi madaraka kinyume na katiba ya chama na kanuni ya uchaguzi. Tunaona hili jambo haliko sawa, ni swala la uvunjifu wa katiba ya chama chetu. Sasa mimi bahati nzuri, ndugu waandishi, mimi ni muasisi wa kile chama. Herufi zote mnazoziona humu kwenye katiba na kanuni, mimi nimeshiriki kwa kiwango kikubwa sana. Sasa mtu hawezi kunipiga kanzu ADC wala tobo. Ukipiga kanzu nazunguka na vua naendelea na mpira. Sasa kama mbele yangu wanavunja kanuni, siku tukiwa hatupo kwenye chama hiki, watakaobaki itakuwaje? Ndio maana tukaja mbele kwa nguvu kabisa kuwaambia kanuni na katiba ya chama hazivunjwi kwa maslahi ya mtu, hazivunjwi. Kwa hiyo tumekata rufaa, lakini tunaendelea. Msimamizi wa uchaguzi alikiuka kanuni ya uchaguzi ukurasa wa 8 kifungu C. Msimamizi hakutangaza matokeo ya wenyekiti kama kanuni inavyohitaji. Huu ni ukiukwaji mkubwa wa kanuni ya uchaguzi toleo la 2019. Yaani kila kitu sisi tunakoti kwenye kanuni, hatuelezi maelezo kutoka kichwani. Yaani katika hotuba yangu hamtasikia inayotoka kichwani, ni kanuni, katiba. Wakatujibu wametuendesha uchaguzi kwa kufuata kanuni gani na katiba gani, ikiwa haya yametendeka hadharani. Na tuwaambie tunazo video zote, wametusaidia waandishi waliokuwa pale, za mkutano mzima. Haya tunayoyazungumza yamo kwenye video ya mkutano mkuu ulioendeshwa kwa masaa zaidi ya 7 live, yapo kwenye kumbukumbu. Lakini kingine ni zoezi la uchaguzi mkuu. Msimamizi hakuwapa nafasi wapiga kura. Msikilize vizuri, hakuwapa nafasi ya wapiga kura. Kanuni ya uchaguzi ukurasa wa 9 kifungu N kama inavyoelekeza, huku ni ukiukwaji wa kanuni, hivyo upigaji wa kura haukuwa wasiri. Wajumbe wa kamati ya uchaguzi walikuwa wanasimamia wapiga kura mpaka mwenyekiti wa kamati alimtoa nje ya ukumbi mmoja wa wanakamati ya uchaguzi ambaye ni katibu wa kamati hiyo, anaitwa Bwana Innocent Siliwa. Alikuwa amesimama eneo la kupigia kura, anayekuja anamwambia mpigie fulani, mpaka mwenyekiti wa uchaguzi akamtoa nje. Uchaguzi wa aina gani huu? Yaani anayeongoza uchaguzi ndiyo anayewaambia watu wampigie kura fulani, halafu wanakwenda nje wanasema CCM wanaiba kura, wao mbona wanaiba? Mwisho sasa, ndugu waandishi, mtashangaa uchaguzi wa ADC kura zinaongezeka. Uchaguzi wa chama kama hiki hakina mbunge, hakina diwani, watu wanaongeza idadi ya kura. Wajumbe wa chama cha ADC, mimi ndio nimethibitisha column kwa mujibu wa katiba, kwa sababu mimi ndio katibu mkuu. Kolamu ya wajumbe wa mkutano mkuu wa ADC ni 192. Wajumbe kutoka nchi nzima. Na leja hii hapa ya wajumbe wa mkutano mkuu. Hii ndio leja ya wajumbe wa mkutano mkuu ambayo imesainiwa na viongozi wa chama kwa ajili ya kwenda kwa msajili wa vyama vya siasa. Majina ni haya hapa. Leja hii haikutumika kwa ajili ya kuwaita wajumbe kuingia kwenye ukumbi. Wajumbe waliingia wakajaa. Nikaambia mwenyekiti, nina orodha ya wajumbe 240. Wametoka wapi? Akasema kwa sababu msajili yupo, naibu msajili, usitangaze akidi, hifadhi chama, lakini baada ya kuondoka mgeni wetu tutawatoa nje, tutasajili tena. Maana yake ningenyamaza, ule mkutano mkuu ungekuwa na watu 240, mkutano wenye wajumbe 168. Hii ndiyo ADC. Sasa tulivyobanana, watu wakatolewa nje, tukafanya usajili, ikaja kwenye namba ambayo ni akidi sahihi, lakini ambayo haikuzingatia majina yaliyokuwa wapi kwenye orodha ya majina yaliyokuwa kwa msajili. Na sheria ya uendeshaji wa vyama vya siasa kanuni ya 17 inasema hivi: chama cha siasa kikiwa na mkutano mkuu Kinalazimika kuleta majina ofisi ya msajili siku 28 kabla ya mkutano huo. Haya majina tuliyapeleka sisi kwa mujibu wa sheria 17 ya msajili wa vyama vya siasa. Majina yale yaliyosajiliwa mlangoni yalipelekwa na nani? Tunaelewana sijui? Sisi majina tuliyopeleka yamekidhi vigezo vya sheria, kanuni ya 17 ya vyama vya siasa. Majina yaliyosajiliwa mlangoni yameenda lini kwa msajili ili yawe halali, wawe wajumbe wanaopiga kura? Hilo ndugu zangu wananchi na Watanzania na waandishi, halikufanyika kwenye mkutano mkuu wa ADC, bali wamesajiliwa watu wapya, majina mapya yanayolingana na namba, ili mradi uchaguzi ufanyeje. Lakini kulikuwa na kazi maalum ya kuhakikisha Doyo hapenyi kwenye nafasi hii. Sasa Doyo mwenyewe anakijua chama, unamuondoaje hapo? Kwanza mpaka sasa bado ni katibu mkuu, maana nimekata rufaa. Hilo nalo mnijue. Maana ukiwa na kesi alafu ukakata rufaa ukiapili, si ndio? Si tayari unakuwa free, ni kama gari iko kwenye gia ukaweka free, si ndio? Kwa hiyo sasa midamu nimekata rufaa, maana yake uongozi mzima mpya hautambuliki mpaka rufaa ifanyeje? Kwa mimi bado niko kwenye nafasi yangu kisheria. Hili nalo lijulikane hili. Wasije wakajitapa huko mtaani kwamba helele, mimi ndio natambulika kwa mujibu, kwa sababu nimefanya appeal kwenye chama kuonyesha kwamba sikuridhishwa na uendeshaji wa uchaguzi na mkutano mzima. Kwa hiyo ndugu zangu, nimetaka kueleza haya ili mpate picha ya ule mkutano ulivyovurugwa na mzee wetu Hamad Rashid kwa maksudi ili atimize matakwa yake. Yeye amestaafu chama, tukampongeza kwamba ameheshimu katiba, kumbe anakitaka chama mgongo wa nyuma. Nikuchekesheni sasa. Makamu mwenyekiti wa Zanzibar mtoto wake, mkurugenzi wa fedha mdogo wake, baba moja mama moja. Makamu mwenyekiti bara anaitwa Hassan Mvungi, dereva wake. Mkurugenzi wa mambo ya nje mkwewe aliyemuoa mwanawe. Uongozi huo tayari kashateua. Sizui mimi. Nendeni mkahoji wakurugenzi wa chama waliopo sasa hivi. Sasa tunakwendaje namna hii? Hiki ni chama au ni kafamilia fulani kamejitengenezea uhalali wa kuwa na chama cha siasa? Mkitoka hapa mtafuteni, mwambie tupe orodha ya viongozi wapya na utueleze una nasaba nao vipi. Hatuwezi kuangalia vyama viendeshwe kienyeji namna hii, hatuwezi kuangalia. Kwa hiyo sasa rufaa yetu hii tumeipeleka kwenye chama. Sisi bwana bado tuna imani na viongozi wa chama ambao wamepewa majukumu.
Kura zimezidi boss.
Nakuja huko. Tuna imani na viongozi waliopewa majukumu ya kushughulikia hizi rufaa, na wenyewe wakijichetua kwamba kanuni hawaioni. Ukitoka hapa sasa safari inaendelea, si mnajua eh? Safari inaendelea. Kama unatoka hapa kwa vifungu vyote hivi wakaona bado uchaguzi ule una uhalali, safari inaendelea. Hatua ya kwanza tumemwandikia msajili, tumeandika ripoti ya uchaguzi mzima ulivyoenda, lakini ile sio rufaa. Rufaa inakatwa kwenye nini? Ile ni taarifa, msajili naye awe aware kwamba kilichofanyika huko akifahamu kutoka kwa wadau. Lakini bahati nzuri msajili msaidizi alikuwepo pale, Sisi Nyahoza amekaa pale mpaka saa 3 usiku. Haya ninayoyaongea bahati nzuri kayashuhudia. Hamad Rashid ndiyo aliyeendesha mkutano mkuu. Kwa hiyo tukizungumza habari ya katiba ya chama imevunjwa, kwamba aliyeendesha mkutano mkuu sio mwenyekiti wa muda, yeye Sisti kaona. Watapitia wapi? Sasa mwisho nini tumeomba kwenye hii nani? Kabla ya mwisho tulichoomba kwenye hii rufaa, wapiga kura walikuwa 192. Kwenye sanduku mmeingia kura 200. Tukaitwa wagombea, bwana, sanduku limetema hilo, tunafanyaje? Mkaambia mtachangua za Itutu za kwangu, mimi simo kwenye mchezo huo, endeleeni. Wakaendelea kuhesabu, nikamwambia wakala nenda kajue tu za kwetu ni ngapi. Mashallah, tukapata kura 70. Mnajua maana kura 70? Ukichukua ile reja inapiga kura 168. Ukiacha viongozi 18 ambao wanaingia kwa nafasi zao. Nimepata kura 70, maana yake Nimeungwa mkono na kanda 7 za chama chetu kati ya kanda 10. Sio jambo dogo. Nawashukuru sana wapiga kura. Kanda 10 unaungwa mkono kanda 7 na kanda moja inawapiga kura 13. Means ni kwamba kila kanda imenipigia watu 10. Nimekosa kura 3 tu katika kila kanda. Hii ni heshima kubwa sana ndani ya chama chetu. Ningepata kura 10, 15, maana yake hata kanda moja huna. Nimepata kura 70. Pamoja na michezo michafu yote hii mlioshuhudia au ninayoeleza, lakini wanachama wa ADC wanasema no, Doyo ndio mwenyekiti wetu. Cha kusikitisha, kwenye sanduku kura zimefanyaje? Zimeongezeka. Nasikitika sana chama ambacho tumekiasisi katika malengo mazuri, watu wanakwenda kukiharibu kwa maslahi yao. Sasa mimi sikubali. Kwa sababu mimi yule mna damu yangu, kadi namba 2 mchezo. Alafu niangalie tu mtu ovyo ovyo avuruge ili watu wake wakae. Haiwezekani. Ndio maana tunachukua hatua hizi. Hatujafanya fujo, walikuwa kwenye mkutano waliona. Hatujatukana mtu, hatujamsakama mtu, tumekwenda kwenye taratibu za chama. Kwa sababu sisi ni wanachama. Tena mwanachama mwenyewe kadi namba 2, utafanyaje fujo upige wenzako wakati wewe ndio kadi namba 2? Ukaona njia ya kwanza ya kuchukua ni rufaa ndani ya chama. Hii imeshafika. Na wenzangu wamepitia vifungu jana wakasema tunaweka addition leo kwa sababu muda unaturuhusu, tunakwenda kuongeza vifungu, yani uwe mzigo. Yani unapoamua kukata rufaa mshughulishe mtu. Tunakwenda kuongeza mavifungu ambao wameyagundua jana usiku, kwa sababu muda tunao, tutaendelea kuwasukumia waangalie wajibu lipi. Sasa kama kura zinaongezeka kwenye chama kidogo kama ADC, watu wanapigana mateke, penalty. Alafu nakwenda kuambia CCM wanaiba kura, ndio mnawafundisha nyinyi huku kwenye vyama vyenu. Sasa hizo zilizoongezeka sijui sasa ni za nani. Tunakwenda kwenye rufaa tukiamini watatenda haki, kwa sababu tumeorodhesha vifungu vya katiba ya chama chetu na wao. Na kwenye ile kamati tumeelezwa yuko Saidi Miraji ambaye tunamwamini, yuko Dr. Kitine, katibu mkuu wa TEC. Tunaamini ataita katiba za chama, ataita kanuni za chama, ataona, ataomba video, ataangalia. Kitine hatakuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza wakanidhulumu. Ataangalia haki, ataangalia kanuni na sheria, kisha watakwenda kwenye maamuzi. Sasa madai yetu ni nini? Madai yetu tunatamka rasmi, uchaguzi ni batili, hatuutambui na matokeo yake na waliotangazwa, na tunataka uchaguzi ule urejewe, tukipige tena ukiwa chini ya msimamizi wa msajili wa vyama vya siasa. Ndiye tunayemwamini peke yake. Alete wataalamu, asimame, aite wajumbe kwa mujibu wa taratibu, awaweke pale, ngoma igongwe. Akifikisha 20% basi mimi njoni mnitukane. Pamoja na njama zote nimepata kura 70, sio swala dogo. Pamoja na njama zote nimepata kura 70 ndani ya chama chetu. Nawashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu. Na wengine wapo hapa, wengine wamepewa nafasi ya ukurugenzi wamezikataa, wanasema hapana. Wengine wameteuliwa kuwa makamishna wanasema hapana, kwa sababu ya uchungu wa namna kiongozi wao wanayempenda alivyofanyiwa hujuma. Mimi namsikitikia sana mzee wangu, tulimpa heshima kubwa ya kumwamini, lakini kumbe alikuwa na maslahi binafsi mgongoni. Hatukutambua hayo. Nimekaa naye miaka 10 bila kumwambia hata ng'oo, kwa kumheshimu. Anakwenda kunishughulikia mimi nisiwe kiongozi wa chama hiki. Ameshindwa. Tukitoka kwenye kamati ya rufaa tutaangalia matokeo yanasemaje, kwa sababu anatakiwa nijibu ndani ya masaa 48. Maana yake nimekabidhi jana, leo, kesho anatakiwa afanyeje? Kwa hiyo naangalia majibu yakoje. Yatakavyokuwa mimi nitawaita. Maana si yani, kwanza sasa hivi nimepandisha ile kwa sababu mnajitolea sana. Nitawaita. Eh bwana, ngoma inarudiwa au ngoma inasonga pale. Tapambana haki yangu katika kiwango bora na kiwango cha kisheria. Si nitapambana nje ya sheria. Kwa hiyo watambue hiyo kamati ya rufaa naipa heshima na ninaiamini, lakini watambue nategemea majibu yanayotokana na kanuni na katiba. Sitegemei fikira za mtu. Maana wengine washaanza. Chama bana hakina hela, Doyo tena hivi, Doyo tena hivi. Nani kawaambia mharibu uchaguzi?
Aliyewaambia Hamad Rashid ni mwenyekiti wa mkutano nani? Hamad Rashid na mimi tumemaliza muda. Tunatakiwa tukae benchi la huku. Yeye kakaa mbele anaendesha mkutano. Yeye nani? Haya ndiyo madai yetu. Utaratibu ungefuatwa. Kwa matokeo niliyopata, mimi nilishatangaza matokeo yoyote nitakayopata nitaridhika, lakini si kwa utaratibu huu. Ndugu zangu, haya ndiyo yaliyosababisha niwaite tuje tuzungumze pamoja na muwahabarishe wa Tanzania. Doyo hoja zake ziko kwenye katiba na kanuni, sitoki. Na atakayejibu aje ajibu kwa mujibu wa kanuni na kwamba ebana, hivi ni kweli Hamadi aliongoza mkutano mpaka mwisho? Ebana, hivi ni kweli mwenyekiti hakutangazwa mpaka mwisho? Ebana, hivi ni kweli wajumbe walizidi? Hayo ndiyo maswali yenu muwe nao wakati mnawafuata wenzetu. Sisi tunasimama kwenye ukweli. Kwa hiyo tumepeleka salamu kwa msajili kwamba bana, uongozi unaokuja huko chenga. Tusharifu kule. Na hii rufaa tumempa msajili kopi hii rufaa ili aweze kufahamu tunachokipinga. Saizi naye msajili tumempa kazi ya kupitia kanuni za chama. Kama angekuwa alikuwa hazisomi, nadhani kuanzia jana yuko ameinamia kanuni na katiba ya chama cha ADC. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tumewaita hapa kwa ajili hizo, sababu zetu ni hizo, lakini kikubwa tuwashukuru tokea tuanze mchakato wetu tarehe 6 natangaza nia, tarehe 11 nachukua fomu, tarehe 19 narudisha fomu. Mmetupa mchango mkubwa mpaka mkatuweka kwenye front page kwenye vyombo vyenu, mataarifa ya habari, vijana wa blogs, mmechafua. Yani Doyo ndio habari ya huu mji. Nawashukuru sana. Baada ya kuyasema hayo, atakuja mwenyekiti wangu wa vijana, lakini ndio kampena wetu aliyoshughulika zoezi zima la uchaguzi, Bwana Ibrahim Pogola. Halafu utamkaribisha makamu wetu wa Zanzibar azungumze machache. Karibu. Aje hapa, hakuna shida. Njoo. Anakaa hapa tu. Wewe? Haya. Baada ya makamu.
Ndugu wanahabari, mimi nafikiri sisi kama timu ya DSS, mimi sina maneno mengi kwa sababu majukumu yetu tuliyatimiza katika ule ukumbi na sehemu ya wanahabari. Wakati tunaanza mlikuwako na mkaona kazi tulikuwa tukiifanya, lakini uchaguzi wetu ulitawaliwa kama alivyosema katibu mkuu hapa na mgombea wetu, ulitawaliwa na nguvu za mheshimiwa mwenyekiti aliyomaliza muda wake. Yako mengi ya kusema kama alivyosema, lakini hapa ameeleza kwamba msajili alikuwepo mwanzo mwisho. Ni kweli kabisa, ilifika wakati hata ile haki ya wajumbe wa mkutano mkuu ilikuwa ikipolwa na yeye, tukawa tunashindwa kufanya ile kazi kama vile katiba inavyotuongoza. Lakini sisi tulijua labda mkanganyiko tu, maana mnaweza mkasema kwamba wakati haya yanaendelea ilikuwaje. Kwa hiyo vile tulivyokuwa tukijaribu kukumbusha vifungu vya kisheria kuona kwamba ili mambo yakae sawa sawa, lakini itumika nguvu. Mwisho alitumia kauli mwenyekiti Hamad Rashid. Nilitoa hoja kueleza kwamba kamati isikilize maamuzi ya wajumbe wa mkutano mkuu kulingana na uendeshaji wa ule uchaguzi. Yeye alikuja akachukua maiki kwa mwenyekiti wa kamati, akasema kwamba hii ndiyo kamati ya uchaguzi, kwa wajumbe tulieni. Kilichotakiwa hapa maanake tutafanya kama mna chochote mtaapili. Kwa tunataka kumwambia mzee wetu ule ushauri aliotoa kwa kutumia nguvu ili chochote kifanyike, ndio hii sisi tumefuata, kwamba tumeapili kwa mujibu wa sheria na tukiamini kwamba haki itatendeka. Lakini lingine, sisi ni miongoni mwa watu ambao wamejaribu kugusagusa huko kututaja Kwamba watatupa mamlaka. Sisi tunatamka kwamba tunataka tuipiganie haki ili kulinda haki ya wote, kwamba kumbe nguvu iliyokuwa inatumika ni kuhakikisha Doyo asiwe, kwa sababu historia inaonesha wapi tulipotoka na Doyo, na kwa sababu anayo haki ya kuwa kiongozi kama yeye Hamadi alivyokuwa na haki ya kuwa kiongozi, kwamba sisi hatuna uroho wa madaraka ndani ya chama, isipokuwa tunataka haki. Kwa maana tunawaambia hao ambao wametengeneza nafasi zao, kwanza hawana mamlaka ya kutengeneza kulingana na rufaa yetu, lakini la pili, sisi hatuna uchu wa madaraka, isipokuwa tunataka haki ndani ya ADC, kama ambavyo tunasema sisi ni digitali, tunataka kuona udigito unaendelea. Tupo na wenzetu katika timu yetu, mfano Asha Milongea pale, wamemjulisha kwamba wamemteua katika ujumbe wa bodi na wanataka kumpa mamlaka, lakini leo tupo hapa tunasema kwamba sisi ni DSS mpaka kieleweke, kuhakikisha kwamba haki inatendeka, na tunataka tukitoe ADC kutoka kwenye chama cha kifamilia na kwenda kwenye chama cha watu katika kuamua.
Naam.
Baada ya kusema hayo, mimi nilikuwa nataka niseme hayo machache tu.
Asante sana. Mama makamu, karibu. Kaa hapo. Alafu atamaliza kamishina wetu mkuu. Karibu hapa. Huyu ni makamu mwenyekiti kutoka Zanzibar.
Habari zenu jamani. Mi naitwa Shara Amran Hamis. Kama nilivyoelezwa hapa ni kwamba nilikuwa mgombea wa makamo mwenyekiti Zanzibar. Sasa mimi nataka kueleza mapungufu ambayo haya yameelezwa ambayo yapo hapa, lakini kutokea mwanzo nilitabiri kwamba haya yatatokea. Kwa vipi basi? Ni hivi, mi mwenyewe nikiwa mwanachama wa kawaida katika chama hiki cha ADC mwanzo, kwamba niliombwa nigombee nafasi mbili. Hiyo moja nitaielezea tu kwamba mjue niligombea nafasi ya ubunge, kuna jimbo linaitwa jimbo la Kwahani. Sasa baadaye wakatumwa watu kwamba tumuombe agombee na nafasi ya umakamo mwenyekiti Zanzibar. Kwa vile nikaona ninao uwezo na ninao uwezo na kila mtu anajua kwamba ninao uwezo, nikachukua ombi hilo ili nilitekeleze kwa nia ya dhati. Lakini kutoka mwanzo sasa niwape hadithi ni kwamba huyo mwanawe mmoja Hamad Rashid alikuwa na nia ya kugombania uwenyekiti ili agombanie na hawa. Sasa baada ya Hamad Rashid kuona kwamba Doyo kama mlivyomuona yumoto hawezi kusimama naye, umeona, huyo ambaye alikuwa anapendekezwa hawezi kusimama na Doyo. Kwa hiyo badala yake Hamadi Rashid kwa ulimi wake akanipigia simu akanambia, hii nafasi ambayo tumekuomba ya umakamo mwenyekiti achia, kikatiba ni haki yangu. Kwa hiyo mimi nikamwambia sawa. Kwa wakati ule nikamwambia sawa, kidiplomasia sawa. Lakini sasa nikasubiri kama siku mbili bado zimebaki, nikenda nikachukua fomu ya ugombea. Sasa angalia kwamba we ni kiongozi gani ambaye unaenda kumsitisha mtu ana haki sawa na wengine kwamba asigombee. Kuna nini hapo? Kuna kitu gani? Nikachukua. Sasa nahitaji wadhamini, muda umefika. Wadhamini wamo ndani ya ofisi, wengi wao ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu. Wale nilipambana, niseme nilipambana mpaka jasho linataka kunitoka, nipewe wale wadhamini ambao wako kwenye daftari ambalo siwezi mimi kuliingilia lile daftari. Ukipiga simu upokelewi, ukiandika meseji zao wadhamini hupewi. Baadaye nikaandika meseji kali sana kwa naibu katibu, nayo mpaka leo. Baadaye wakapigiana simu wakanipatia wadhamini. Angalieni tokea mwanzo lengo ambalo limefikiwa hapa, lengo chafu lilianzia huko mbali. Wamekuja wadhamini kutoka Pemba, wajumbe kutoka Pemba, wamewekwa sehemu, wamefichwa, nitasema wamefichwa. Tumekwenda wanamlinzi, ni kwamba sisi eti hawataki tuingie mle tuonane nao. Katiba yetu inasema hakuna ubaguzi, usawa unasisitizwa, lakini tunataka kuingia mle na timu yangu ya kampeni, tunapigwa vita.
Mara ya pili wamekwenda timu yangu ya kampeni, mmoja akasukumwa akaanguka chini. Chama kimoja hicho ambao ni sawa sawa na muwe ni ndugu, tukitumia ndugu wakati wa Nyerere, mnapokuwa ni wamoja wa Tanzania, mnapokuwa chama kimoja. Kaangushwa chini, asiingie ndani. Tumekuja zetu hivyo hivyo, tumefika hapa kwenye uchaguzi. Kuingia kwenye uchaguzi yametokea haya yanotokea. Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa. Watu wana mmo humu ndani, mnatolewa nje nyote. Kwamba idadi nadhani ni pale uliposema sijui, lakini idadi hii ni kubwa, kwa hiyo haiwezekani tuwatoe watu nje. Wanahesabiwa mtu mmoja mmoja, wanaingia ndani. Wamekwenda, tumefanya huo uchaguzi. Sawa. Tumekwenda kwenye uchaguzi ule, baadaye ni kwamba kila mara watu wanatolewa nje. Unajiuliza kuna nini ile kamati ya uchaguzi inakaa peke yake ndani na hamna mawakala. Watu wanapiga kura lakini mawakala ndani hamna. Ni sheria gani? Ni nani ataweza kuamini wapishi wale ambapo ana chungu, ana chumvi na hujui kama ana sumu? Alafu unaambiwa ingia ndani, hesabu kura zako, naye wakala. Wakati huo watu wamekaa muda mrefu hamna wakala ndani. Kwa nini hakukuwa na strategic plan kutoka mwanzo? Ni mambo mengi kwenye uchaguzi, hatuwezi kuyataja mengine kwa sababu mengine ni ya logistic huku nje. Lakini ni kwamba kuanzia mwanzo ile procedure ambayo ilikuwa ifatwe ilikuwa ni mbovu na ilifanywa vile maksudi. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ambaye katoka Zanzibar alikuwa ni naibu katibu wakati huo. Tumekaa naye kule Zanzibar sisi kawaita wanachama, anapiga kampeni ya mwenyekiti wa upande mmoja. Je, alitakiwa yeye aweze kumpambania mtu kama mwenyekiti ambaye atakuja awe ni mwenyekiti wa uchaguzi huku? Alitakiwa awe neutral. Kwa uelewa wangu ni kwamba yeye alitakiwa awe neutral, asiwe campaigner, ana lobby. Hicho pia navyo ni viashiria vya rushwa. Rushwa imetumika kwa sababu rushwa sio pesa tu. Lobbying ni rushwa. Kwa hiyo hayo mengi tumeyaona, ambayo mengi kaeleza Doyo, ni kwamba rushwa pia ilikuwemo, na rushwa za aina tofauti. T-shirt umesahau.
Yeah, zimetolewa pale kwenye mkutano.
Zimetolewa t-shirt kwenye mkutano na hawakupewa watu wote, walichaguliwa nani apewe, ambao wenyewe shajua kwamba hawa tunawapa rushwa ili waweze kutia kura. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi, ulikuwa na mapungufu mengi kwa kweli. Kuna haya ambayo tunakumbuka, huenda mengine kuna ambayo nimeyasahau.
Hamna shida.
Ni hicho.
Asante. Doni, njoo malizie, turuhusu maswali, kila mtu akakae kwenye nafasi yake.
Ndugu zangu, habarini za asubuhi. Kama nilivyoeleza mwanzo, mimi nakwenda kwenye mustakabali mzima wa uchaguzi. Kwa mujibu wa sheria ya uendeshaji na kanuni za vyama vya siasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kanuni ya 15 inasema kwamba kila rejista ya mkutano mkuu itakabidhiwa kwa msajili wa vyama vya siasa.
17.
Kuna 5 ya KVC, QVCC, VS. Sasa ile kanuni tumekabidhi, lakini rejista hii haikufuatwa wakati wa kuingiza wapiga kura, ilitokana na rejista nyingine. Msimamizi anasimamia kwa kufata karatasi aliyokuwa nayo yeye, akaingiza wapiga kura. Kwa hiyo hapa palitokea uvunjifu wa kisheria. Doyo amezungumza machache, lakini uvunjifu wa kisheria uliotokea mwingine ambao hakupata wanachama haki zao za kimsingi. Baada ya uchaguzi kufanyika, mwenyekiti atakayepatikana atauendesha huo uchaguzi. Kanuni inasema kifungu C, kifungu B kinasema kwa ngazi ya taifa uchaguzi utaanza kwa kugombea nafasi ya mwenyekiti. Kifungu C, baada ya msimamizi kutangaza matokeo ya uchaguzi wa mwenyekiti kwa ngazi ya taifa, msimamizi atamkabidhi kiti chake mwenyekiti mteule aende kusimamia uendeshwaji wa zoezi la uchaguzi wa makamu mwenyekiti. Kifungu D, baada ya kukamilika zoezi la uchaguzi wa makamu viti, uchaguzi utasimama kwa muda ili sherehe za kuapisha viongozi hao zifanyike. Hili jambo Fanyika. Sasa kwa mujibu wa constitution ya ADC inatamka kwamba mwenyekiti na makamu mwenyeviti watashauriana kuwapa nafasi wajumbe. Anawateua mwenyekiti na makamu mwenyeviti anawateua wajumbe wa makundi yafuatayo. Anawateua samani, wanawateua. Atawateua wajumbe kifungu O, wajumbe 10 wanaingia kwenye mkutano mkuu. Atateua wajumbe 10 wenye ulemavu. Atateua wajumbe watu 5 wanaoishi na virusi vya ukimwi ili wawe wajumbe wa mkutano mkuu.
Ya ukimwi. Wajumbe wa mkutano mkuu
Hawa watu 25 watakaowateua wana haki za kimsingi za kugombea ujumbe wa bodi ya uongozi.
kugombea bodi ya uongozi
Tunakubaliana hilo? Wana haki za kimsingi za kikatiba kugombea nafasi za bodi ya uongozi. Hawakupewa kwa sababu mwenyekiti aliendesha mkutano mpaka mwisho. Anakuja kutoa mkutano, anakuja kumaliza baada ya kuteua wajumbe wa kanda. Yule dada akateuliwa. Nyinyi kanda yenu kanda gani? Kanda mashariki. Katuleteni watu wawili, mwanamume na mwanamke.
wakati unafanyika uchaguzi.
Wakati ule unatakiwa ufanyike uchaguzi. Wanaenda wanateua huko, kwa wakateuliwa Asha ili kuvunja nguvu tulio kwa nao, sababu alikuwa ni mjumbe wa bodi ya uongozi. Kwa hili pia tunalilalamikia. Tunaenda kuongeza katika yale aliyosema mheshimiwa mwenyekiti, lile kabrasha letu la rufaa.
Asante.
Tunaelewana eh? Baada ya kuyasema hayo, naona nimeongezea, lakini baada ya kuyasema na kuombeni sasa kama tuna maswali tuyaulize. Doyo yupo, Ibrahim yupo, Bishara yupo, mie nipo.
Asante.
Tutajibiana. Karibuni.
Karibuni. Karibuni bwana, msiogope maswali.
Na huko nimeona mkono.
Tuanze nyuma.
Basi haya, huko haya.
Taja jina lako.
Huyo hapo nimemwona nyuma nani?
Yoyote huko nyie waandishi bana, anzeni huko nyuma.
Nyuma nani? Nimemwona nyuma nani? Uliza basi. Nani? Kuna mtu nyuma yako hapo? Ali Thabit yeye. Rafiki yangu huyo.
Karibu. Na hata mimi rafiki yangu huyu.
Naam, kwa majina naitwa Ali Thabiti. Kwanza mimi nakupongeza kiongozi kwa kuja kwanza kugombea hiyo nafasi, lakini pia kwa kuweza kukata rufaa.
Asante.
Mimi nataka tu nifahamu kitu kimoja.
Naam.
Endapo maana mwenyekiti alihodhi madaraka ya kuongoza mkutano na uchaguzi kwa nguvu, kwa maana kwamba yani alifanya kitendo cha kuua inzi kwa rungu.
Kwa nguvu. Ubakaji wa demokrasia.
Pengine endapo kama hautofanikiwa hiyo rufaa yako, nini tutarajie? Lakini na jingine, wewe ni mwanachama una kadi namba 2
Ndio.
kwa chama hiki cha ADC.
Ndio.
Pengine wanachama wako wa kuwa wa kadi namba 2 ndio ambao nafanya mpaka upiganie haki.
Funguka.
Na jingine,
PK.
kwa sasa hivi ofisi za ya chama chenu zimefungwa ama la? Maana sitofahamu ipo hapo. Na nini mwelekeo wa chama chenu kama migogoro kama hii ipo na tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa?
Maswali manne. Kwanza, sipiganii haki kwa sababu ya kadi namba 2, kwa sababu kanuni na katiba imevunjwa. Moja limeisha hilo. Sawa eh? Thabiti.
Naam.
Yaani isingekuwa katiba imevunjwa na kanuni, mimi ningetangaza kukubali matokeo. Kwa sababu wote ni wanachama wa ADC na wote tunapendana. Ukiona kumekuja rufaa ni kwa sababu taratibu tulizojiwekea zimefanyaje? Basi ni hilo tu. Sasa mtu kama mimi ambaye nafahamu katiba na kanuni siwezi kuacha kuangalia mambo ya hovyo namna hii yaendelee katika chama. Lakini hatima yangu kisiasa, mimi ni mwanachama wa ADC. Sifikirii chochote dhidi ya kutokuwa ADC. Na umesema safari yako kutoka hapa ikiwa watu wa kamati ya rufaa wamekuvuruga. Kwanza siamini, kwa sababu nimekoti vifungu vya katiba na kanuni. Kwa hiyo matumaini yangu kama watafuata katiba na kanuni, maana yake wataeleza. Na hoja zangu huku chini nimesema uchaguzi ni batili, na nikaomba kwenye kamati ya rufaa urejewe.
Kwa hiyo sina mengi, kama hayo yatakuja mimi naingia mzigoni. Kama hayatakuja, katiba ya nchi kifungu 102A inasema mamlaka mahakama ndio yenye mamlaka ya kutoa haki. Katiba ya nchi hiyo. Umenielewa eh?
Kifungu 102.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mahakama ndiyo chombo pekee chenye kutoa haki. Lakini siyasema naenda mahakamani. Kwa sababu umeuliza unaenda wapi, mwelekeo ni kwamba unakwenda kutafuta haki sehemu ambayo ndio mwenye mamlaka. Alafu kule mkifika unajua hambishani. Lete katiba na kanuni, wanasoma katiba na kanuni. Lete ushahidi kwamba hivi mfanyika, napeleka mkanda wa video, shughuli imefanyaje? Kule watu hawabishani kule. Siku moja na babangu mdogo amezaliwa na baba pamoja. Baba alipofariki, yeye akawa mwenyekiti wa kijiji. Akaidhinisha shambani kwetu kuwe na njia ya ng'ombe kwa ajili ya malisho ng'ambo ya mto kwenye shamba letu. Mwaka 1998 mimi nikapigwa simu, nikashuka pale kijijini, nikaenda mahakamani nikamshtaki. Watu hao mwezi wewe huyo mwezi mwenyekiti wa kijiji, nikamwambia huku sio kwamba we nyamaza. Huku ninakompeleka naongea mimi kwanza, alafu anaambiwa na wewe ongea. Si mmenielewa eh? Huku ninakompeleka sio kwamba we nyamaza wewe, mimi baba yako mdogo. Ah ah. Naongea bwana Doyo, naongea na wewe. Kwa hiyo tutakapokwenda baada kwenye kamati ya rufaa ni huko. Tunaongea kwa zamu. Si mmeelewa ndugu waandishi? Hatuongei wote kama genge la wahuni, kwa zamu. Katiba imevunjwa wapi? Mwenyekiti huyu aliyestaafu kaongoza mkutano na haruhusiwi. Hamadi Rashid, ni kweli umeongoza mkutano? Ndio bwana mkubwa. Si tayari hukumu inatoka. Kwani tena huko tukifika huko ni raha tu, hata wiki hatumalizi. Basi ikitokea hivyo basi mimi naenda huko. Nimemaliza. Jingine
Mwingine?
hawana bwana, twende rafiki yangu.
Hamna. Ah, twende.
Mimi naitwa Jumanne Magari.
Nakufahamu. Ulikuwepo mpaka mwisho. Utakuwa shahidi, wallahi nakwambia. Utakuwa shahidi wewe.
Doyo, mmewahi kuondoka, kanuni inasemaje katika uchaguzi? Wagombea wanatakiwa kuondoka baada ya matokeo au kabla ya matokeo? Lakini wewe na kundi lako mliwahi kuondoka na hata makamu ambaye mlikuwa mgombea wote mlikuwa mmeondoka. Ile kuondoka ilikuwa ni nini? Mmesusia au ilikuwa
Hatujasusia, tumeenda kupumzika tu.
nje ya eneo la mkutano? Katiba inasemaje?
Hakuna kinachosema kanuni, ndio maana tumefanya. Tumeenda kupumzika, kurelax nje, tupate upepo, joto kali ndani mule suliona. Kwa hiyo ni hivyo tu. Mwingine.
Alafu Jumanne kitu kimoja. Jumanne kitu kimoja.
Mwingine.
Constitution vile vile inazungumza kwa mahakama ndo mwisho. Twende mwingine kule.
Mheshimiwa Doyo, naitwa Magendela Hamisi.
Hey kaka. Nakufahamu bwana, umenipa pole wewe.
Okay, kwamba umesema kwamba kuna dalili za rushwa kwenye uchaguzi wenu. Pengine TAKUKURU tayari mshaitaarifu kuhusiana hili ama ikoje?
Sisi tuta hizo procedure ndio tulizoanza jana baada ya uchaguzi. Uchaguzi ulikuwa juzi. Tutaiarifu kwa sababu walikuwepo TAKUKURU. Fulana wakati zinagaiwa TAKUKURU wanaangalia na macho. Na hata huyu aliangalia na macho. Nilimuona fulana zinagaiwa kwenye mkutano mkuu hivi. Na anayezigawa ni mgombea wa makamu mwenyekiti bara. Imagine. Imagine makamu mwenyekiti bara ndiyo anayegawa fulana kwenye mkutano mkuu. Mimi ni mjumbe wa kanda ya kaskazini Tanga. Wajumbe wangu 10 mpaka sasa hivi hawajapata posho. Nimelipa mimi nauli kuwarudisha nyumbani, wengine Manyara, wengine Arusha, wengine Tanga, wengine Moshi. Mimi nimetoa nauli zangu kuwarejesha kwa sababu tu kanda ya kaskazini hawajapata kula hata hii. Kula 13 zote ziligongwa pale kwa Doyo. Wakaona washenzi nyinyi kama mtapata posho. Sasa tunakwendaje namna hiyo? Na anayetoa fedha, mkurugenzi wa fedha, ndiye aliyegombea makamu mwenyekiti. Kwa hiyo pia akatumia fedha za chama kufanya ushawishi ili achaguliwe. Hili nao inahitaji TAKUKURU.
Katibu Hamadi anasema katibu mkuu kae pembeni.
Wakati huo nilipotangaza nia, mwenyekiti wa chama kanitumia message ninayo hapa. Ananiambia kwa sababu nimetangaza nia kwa kuweka ile harmonize ya chama, wewe kaa pembeni, acha utendaji. Kweli mimi nikaacha. Nikafanya shughuli zangu za kampeni.
Shughuli za chama za utendaji nikaacha. Mbona mkurugenzi wa fedha yeye ni mgombea wa makamo hajaacha shughuli zake? Anagawa hela kwa wajumbe, ukienda kusema kwambia mimi nagombea makamu mwenyekiti. Huyu atapataje? Ni rushwa hiyo. Lakini fulana sio hizi procedure ninazosema. Fulana pale kwenye mkutano ndio zilipo rushwa. Zinarushwa hivi watu wanapata. Sasa na hili mnataka TAKUKURU wahalifu nini wakati hata nyie mmeona fulana zikigaiwa? Hebu tusaidieni, hebu nendeni. Mimi najua, mimi si najua mwandishi. Si mnajua wote. Hebu nendeni katengenezeni story inayolingana na ule mkutano katika uwazi ule. Maswali ya nini tunapotezana muda hapa? Wekeni maswala watu waende huko Mongi, wekeni sawa watu waende kwa shughuli zingine bwana. Nyie vipi bwana?
Tunashukuru ndugu waandishi.
Asanteni sana.
Asanteni sana.